Okay, asante sana. So, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na sote tuko wazima, sio? Of course tunaanza kampeni yetu kesho, tunacheza na Ethiopia. Kwa upande wetu sisi mimi nafikiri tuko vizuri, wachezaji wote wako camp vizuri, the rest players ambao wameingia leo asubuhi nafikiri kwa Nova na Kachwele, kwa hivyo ni group yetu imetimia, so physical mentality tuko sawa, na tunajua tunacheza na Ethiopia ni timu ambayo kwa miaka minne mitano hatujakutana nayo, sio? Lakini nafikiri ni timu nzuri inacheza the teamwork, lakini mimi naamini kwamba tuna mission this time, tunataka kupambana na kila mmoja wetu ambao yuko mbele. Kwa hivyo tuna group nzuri ya wachezaji ambao ni mchanganyiko young players na experienced player. Kwa hivyo mimi naamini tuna kikosi kizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, sio? Isha karibuni ambao wamekuwa wametusupport, sio? Wametupa nguvu kiasi fulani, na naamini kwamba wataendelea kufanya hivyo, sio? Kwa hivyo mimi ningependa kuona wanakuja wengi kesho kuendelea kutusupport. Wenye mpira nasema ni fans ni au Watanzania kwa mji wa kesho ni wachezaji wa 12, sio? Kwa hivyo ningependa wanakuja wengi na naamini kwamba hatutoangusha kwa jinsi ambavyo tumejiandaa kwa ajili ya kupambana katika mechi hizi, so ya kesho hata zinazofuata zote, sio? Kwa hivyo mimi nafarajika kuona wanakuja na ningependa kuona wanakuja. Nasema kwamba swala umemtaja Samatta na nani Msuva, sio? Guys, tuna timu nzuri. Of course ni wachezaji waandamizi wapo, lakini mimi nafikiri wachezaji ambao wako hapo kwa sasa wanaweza na kile kitu ambacho tunakitaka kwa muda mrefu, sio? Kwa hivyo acha tuamini wachezaji ambao wapo kwa sasa wametrain vizuri, wako vizuri, wako katika performance nzuri, na naamini kesho wataonesha kitu.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100%. Walimu tayari kazi yao washaimaliza katika eneo la kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo kilichobakia ni kumwomba Mwenyezi Mungu katika siku ya kesho tuweze kuamka salama, na tunawahakikishia Watanzania kwamba tutaenda kupambana kwa 100% na kuweza kuwapa furaha na kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Hamasa ni kubwa sana kwetu kwa sababu ukiachana na kila kitu, lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kuweza kupambana. Kwa hiyo hamasa kwetu sisi iko vizuri na iko kubwa sana, lakini pia tungependa kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sapoti kubwa ambayo wanatuonyesha, kwa sababu ni kitu kikubwa na inaonyesha kweli yeye ni mshabiki namba moja katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari, lakini tungependa tu kuwaomba Watanzania kesho wajitokeze kwa wingi katika mchezo huo kuja kutupa sapoti vijana wao, na tunaamini itakuwa siku nzuri kwetu na tutapata matokeo mazuri katika mchezo huo.